Shukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kupata fursa ya kutoa ufafanuzi wa mambo kama mawili matatu hivi. Dawa yetu ya 4A9 kwanza imekuwa ikitumika kwa magonjwa mengi. Ukienda kwenye Facebook unaona watu mbalimbali wakitoa maelezo ya kina baada ya kutumia 4A9 na baada ya kusikia watu waliotumia 4A9 katika mkoa wa Morogoro. Haimaanishi mikoa mingine hatujafika. Mikoa mingine tumefika kwa kiasi, lakini mkoa wa Morogoro hasa kuanzia pale Kibaoni, kwenye kata Kibaoni, ambao diwani wa pale sasa hivi baada ya Msika kuondoka duniani ameshika kijana mmoja ambaye anaitwa ambao ni mbunge wa ni diwani wa sasa pale, mwandishi mmoja wa habari hivi, nitalitaja jina lake mwisho wa mazungumzo yangu. Kijana makini, kijana anayefanya kazi juhudi kwa bidii nzuri iliyoleta tija, na bahati nzuri jana nilikuwa namuona katika kipindi kwenye television moja hivi akieleza kwa kina namna gani alivyokabiliana na changamoto zinazokabili kata yake ya Kibaoni. Kwa tulianza pale, na wakati tumeanza pale tulikuwa tunaorodhesha kijiji cha mtu husika, tatizo la mtu husika na kadhalika. Kwa hiyo tukaweza kupata picha pana zaidi ya dawa ya 4A9 inavyoweza kukabiliana na maradhi mengi mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Na tulipeleka kamera mara ya kwanza kukusanya maoni yale, na tukapeleka kamera mara ya pili na tumepeleka kamera mara tatu, na hii ni mara ya nne. Na kila muda inachukua muda mrefu, miaka mmoja, miaka miwili, mwingine miaka mitatu, kwenda kuona kuna tofauti gani, kuna madhara gani yaliyojitokeza. Lakini tunachokiona ni watu kueleza ukweli uliokuwa ndani ya kifua chao, namna gani umeweza kufanikiwa katika maradhi mengi. Nimeanza utangulizi huu kwa nukta moja. Rafiki yangu mmoja alinipigia simu anasema ni ngumu sana katika mitazamo ya viongozi wengi wa bara la Afrika kupata nafasi ya dawa iliyotengenezwa na Mtanzania kupenya katika mkondo wa hospitali. Nikamwambia si jambo baya, inawezekana, lakini mimi siamini. Naamini kila zama na kitabu chake. Zama zilizopita kweli ilikuwa ni ngumu kwa sababu hata ule utaratibu wa kuzikubali dawa hizo ilikuwa bado ni ngumu sana. Lakini sasa naamini kwa sababu dawa zimeanza kusajiliwa, kwa maana ya kusajili ni maana ya kuzitambua, na wanaotumia dawa hiyo ni Watanzania. Dawa hizo zimepimwa na mamlaka ya Tanzania. Dawa hiyo zipo ndani ya Tanzania, mali asili ya Tanzania. Tatizo naloliona mimi binafsi ni mifumo ya sera na sheria. Lakini kama una mtazamo mpana na kama watu wataamua, hakuna sababu ya msingi ya kuto kuzipa nafasi, kwa sababu wanaotumia ni Watanzania na msingi wake ni dawa iliyokuwa haina sumu kuvu, kwa hiyo haina madhara katika mwili wa mwanadamu, ina faida na tija katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo hata kama sio leo lakini kesho, lakini kitu cha msingi ni kuanzisha mchakato huo wa kuomba dawa hizo ziingie katika mkondo au katika utaratibu na kubadilisha mitazamo ya baadhi ya Watanzania kuonekana dawa zinazotumika hospitali ni dawa za kisayansi, ni dawa za kisasa. Huu ni uenda wazimu au ni uvivu wa kufikiri kutokana na mifumo ya wenzetu wazungu. Na hili lisimsumbui sana rafiki yangu. Kwa mfano, kuna mama pale Ifakara Kibaoni ambaye alinipa Heka moja ya shamba la mpunga baada ya kupona tatizo la moyo. Leo tunasikia wakubwa wanasema kufanya uchunguzi ni milioni 2. Tumewasikia katika vyombo vya habari, katika mitandao ya kijamii. Matibabu ni milioni 8. Kwa maana hiyo ni milioni 10. Wakati inazungumzwa milioni 10, wakati inazungumzwa milioni 8, nilikuwa nafikiri Mtanzania aliyofanya kazi kwa muda fulani akagundulika na cheti feki, kwa maana hakupata mafao yake, kwa mfano, kwa mshtuko akapata ugonjwa wa moyo, milioni 10 anaitoa wapi? Lakini acha huyo, kuna Mtanzania kipato chake cha chini cha maisha yake ya kawaida, uwezo wa kupata milioni 2 kwa mwaka ni mdogo kutokana na biashara anayofanya. Anaweza akawa anaishi katika nyumba za kupanga, lakini mtaji wake ukawa ni kuuza matunda, mtaji wake ukawa ni kuuza vitumbua, mtaji wake ukawa ni kuuza chapati. Anawezaje kumiliki milioni 10 ya kwenda kufanya matibabu katika swala lake la moyo? Ukileta dawa mbadala ya utaratibu huu, utakuwa umetengeneza uadui wa kimaslahi na mfumo uliokuwepo. Kwa hiyo anaopigwa vita TR Msigwa anapigwa vita na mfumo, kwa sababu mfumo uliokuwepo labda unataka watu waende kulia. Unapoleta utaratibu wa kwenda kushoto, tafsiri yake unaharibu utaratibu wa kulia, na wenye utaratibu ule hawatukukubali na hawatufurahia jambo hilo. Kwa hiyo watu wa kwanza kupiga vita ni wale watakwambia sio dawa za kisayansi, dawa za nini, lakini ni kujiona yeye ndio bora, mwingine sio bora. Lakini tutakapoziacha dawa ziseme, wanaotumia ni Watanzania, wataona kipi ni kizuri, kipi ni sahihi, kipi kinaendana na hali ya walio wengi katika bara la Afrika. Kwa hiyo ninafahamu fika kuwa unapoleta utaratibu mpya, tafsiri yake unakwenda kugombana na utaratibu uliokuwepo. Unaweza ukachelewa kufika, lakini ukimtegemea Mungu na ukamweka Mungu mbele, kwa uwezo wa Mungu utafika katika safari unaokusudia kwenda bila tatizo lolote. Hili ni jambo lipo na linawezekana. Kwa hiyo ndugu yangu, usipate tabu, si serikali hivi, hapana. Hii ni mifumo na ni taratibu, na Watanzania walio wengi, alikuwa anasema Mwalimu Nyerere, mtu anajua kabisa wazazi wake waliomsomesha hawajui Kiingereza, lakini atakwenda kuzungumza Kiingereza kwa wazazi wake ili kujionyesha tu yeye ameelimika. Kwa hiyo Watanzania wengi wana ile tabia ya kujiona wao ni bora kuliko Watanzania wengine. Ndio tatizo hili liko bara la Afrika, sio Tanzania tu. Kwa hiyo kuna mitazamo tofauti katika swala hili la swala la afya, lakini wazungu hawakubali. Hata vita zinaoendelea ni maslahi tu. Mtu hawezi kuona maslahi yake yanatetereka akuache, atakuua tu, au atatafuta utaratibu mwingine upotee ili maslahi yake yaendelee kuwepo. Kwa mfano, mtu nilikuwa Malawi, nikawa nazungumza rafiki zangu wa Malawi, nikamwambia nyinyi mnaong'ang'ania kusema kitu fulani hakina ufumbuzi, mnaweza mkanithibitishia tafiti mliofanya ambayo inaonyesha kuwa mmekosa ufumbuzi? Wakaniambia watu wazungu wanatuambia na sisi tunasema. Sasa mtu mwenye akili timamu huchanganya na za kwake, lakini ukiwa huna akili timamu, kazi yake utakuwa ukiambiwa na wewe unasema tu. Ndio pale niliposema sina maana ya kutukana au ya kubeza, hapana. Degree, master na shahada zingine zinaonesha safari yako ya taaluma, kama ulisomea kitu fulani kuanzia wakati fulani na mwisho sehemu fulani, haimaanishi kuwa wewe una akili sawa sawa. Hapana, inamaanisha shahada yako inatujulisha kuwa safari yako ya taaluma ilianza sehemu fulani na iliishia sehemu fulani.
Kwa ule kusema sijui mimi na PhD, sijui mimi na master, ule ni ujinga tu ambao ulijaa katika vichwa vya Waafrika walio wengi na wameshindwa kufanya vitu vya maana. Tuna degree nyingi tu kama Tanzania tuna degree nyingi tu, lakini wanao degree ni kichekesho kitupu. Tuna master wengi, tuna PhD wengi, tuna maprofesa wengi. Unamsikiliza profesa unashangaa kweli huyu ni profesa, lakini ndio profesa huyu. Kwa mfano katika kijiji au katika mtaa au katika mkoa, kama kuna profesa wa uchumi, jamii iliyokuwepo katika kijiji kile au mtaa ule au mkoa ule haukunufaika na uprofesa wa uchumi wa ndugu yao, tafsiri yake ni bora ya mjinga kuliko yule ambaye tunaujua huyu ni profesa wa uchumi. Elimu yoyote lazima iwe na tija katika sehemu husika. Hili ndio jambo muhimu katika safari ya maisha. Hili ndio jambo muhimu katika safari ya kutafuta ufumbuzi wa maisha. Ndio maana TR Msigwa hapendi kuzungumza sana, hupenda kuonesha kile alichofanya kuliko kujua anachozungumza. Hii nayo ni kuonesha tofauti. Watu wengi walikuwa wakichambua moyo, wakichambua madonda ya tumbo, wakichambua sijui mifuko ya uzazi. Kuzungumza, unaweza kwenda hata kwenye Google tu ukapata taarifa nyingi tunaokuizungumza na watu wakaamini wewe ni daktari au umesomea kitu fulani, lakini kukithibitisha kwa maana ya kuondoa tatizo katika mwili wa mwanadamu, hili ndio tatizo kubwa kwa watu wengi na kwa wataaluma wengi. Tuna watafiti wengi, lakini magonjwa kuambukiza yanazidi. Jawabu la kutosha halipatikani, na atakaona analeta mapinduzi ya kile kinachoweza kuleta kuwa faida katika taifa, badala ya kupewa njia, anaweza akatengenezewa njia ya kupigwa vita. Hii ndio Afrika. Kwa hiyo ndugu yangu, usipate tabu, nafahamu, najua ninachofanya, lakini naamini kwa kumweka Mungu mbele na dua za hawa watu ambao leo alikuwa ana mistari miwili katika kipimo chake, kesho anakuwa ana mstari mmoja. Huwezi kumweleza chochote. Muda wote ataendelea kumwombea TR Msigwa, muda wote atakuwa karibu na TR Msigwa. Leo katika majira ya saa 7 takriban 8 hivi nilikuwa naongea na daktari fulani kutoka Makambako. Daktari yule aliniona mimi kwenye YouTube, akafuatilia taarifa zangu. Alivyokuja Dar es Salaam mwezi wa 12 akanitafuta akiwa anafahamu, wakati ameangalia infection au kipimo kile kinachoonyesha mistari miwili mtu anakuwa positive, akakutikana na mistari miwili akashtuka. Lakini alipokuja kuniona tukazungumza naye, akaniambia anauelewa fulani kwa sababu ni mtu wa afya katika masuala ya hospitali. Nikamwambia wewe una nafasi nzuri ya kuelewa kwa mujibu wa taaluma yenu, na aliwafundisha, anaamini, unaamini kabisa kuwa mstari ukishasema huyu ni positive, kwa maana hii ni memory, kwa maana ni antibodies zilizokuja kutambulisha mtu huyu ameambukizwa kitu fulani. Taarifa ile huwa haifutiki. Wengine wameenda mbele zaidi, wamesema hili ni kovu. Na kovu halina kawaida ya kufutika katika mwili wa mwanadamu. Nikamwambia hii elimu sibishi wala sipingi. Ni bora ukamdharau mtu kuliko kudharau taaluma yake. Lakini taaluma yako imeishia hapo. Unaposema haiwezekani, tafsiri yake upeo wako ulipoishia na unataka na mtu mwingine upeo wake uishie pale. Lakini hamna neno, hebu katumie dawa hii kwa muda wa siku 10, alafu nipigie picha ya kipimo. Kwa muda wa siku 10 akanitumia picha leo. Nilimuuliza swali dogo tu. Kwa nini mstari huu unaotambulisha kuwa huyu mtu ni positive umepotea kwa 80%? Kwa nini mstari huu wa control umejaa kwa 100%? Akaniambia na mimi nashangaa kwa sababu mara ya kwanza nilipopima mistari yote miwili ilikuwa imekoza. Nikaamini mimi ni positive. Na nikamshukuru Mungu, sikuhamaki sana kwa kazi ninazozifanya, wakati wote naweza nikapata maambukizi. Nikamwambia hakuna kitu cha maana Kama kuipa akili uhuru wa kufikiri. Na usidharau kila kinachozungumzwa, jifunze. Watu kila siku wanajifunza kitu kipya. Sasa leo umejifunza kumbe inawezekana mstari mmoja kupoteza uasilia na hatimaye ukafutika. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kufuta taarifa kama mwili huu ulileta antibody za kujulisha kuna tatizo fulani katika mwili wa mwanadamu. Na hata wanasayansi wengine wanasema kama itafutika hatutojua dawa gani ilitibu. Hapana, hizi ni hesabu ndogo. Ni hesabu ndogo, ni upeo mdogo. Naamini kinachomfanya mtu agundulike kuwa huyu ni positive ni ishara fulani. Ishara ile ikiondoka, tafsiri yake mwili hauna taarifa kama kuna kitu fulani katika mwili. Na hichi ndo tunachokifanya. Na ndio maana jana juzi tulituma message kwa watu ambao namba zao ninazo kwenye simu. Message ile ilikuwa inatoa wito kama ulitumia dawa hii ya 4A9 na kutoka kwetu, tunaomba ripoti ile au majibu yale. Na kama unahitaji wasiliana nasi tujue tunazungumza vipi na wewe ili uweze kufikia. Kuna waliotuuliza, kuna waliotujibu vizuri na kuna waliotujibu majibu ya ajabu, lakini kwa sababu kila mtu ana upeo wake wa kufikiri, hatuna muda wa kumlaumu mtu. Dhamira yetu ni kupata ripoti stahiki au kuzidisha namba ili tuweze kuonesha kumbe inawezekana. Na unaposema inawezekana, tafsiri yake unakwenda kugombana na wale wanaosema haiwezekani. Na wanasema haiwezekani si wapumbavu, wanasema haiwezekani kwa sababu zao binafsi au kwa sababu zao au kwa maslahi fulani. Na wanaosema inawezekana kwa faida fulani na kwa maslahi fulani, kwa faida yako. Lakini kitu cha msingi, hakuna kitu kibaya ambacho kinavuruga saikolojia ya mtu kama neno positive. Neno positive linavunja ndoa. Neno positive linavunja uhusiano baina ya mwanamke na mwanaume katika safari yao ya uchumba. Neno positive linakata matumaini ya watu wengi katika safari yao ya maisha. Neno positive linamfanya mtu akate tamaa ya safari yake ya kuishi. Si neno zuri kama unavyofikiri. Si neno zuri hata kidogo. Na mimi nashukuru kwa aina moja. Leo watu wengi wanaweza wakajipima wenyewe. Na mimi nashukuru vipimo vyote ninavyopewa na sivitumi tu kwenye mitandao sasa hivi, vinatumwa na watu kutoka sehemu mbalimbali katika maisha yao. Anapima, ananitumia, anataka kuondokana na hali ile kwa sababu amechoka. Na juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja alinitumia dawa kutoka Rwanda, ikionyesha wenzetu hali dawa siku zote, anakula dawa leo, anapumzika wiki mbili tatu, anakuja anachomwa tena sindano moja, anapumzika wiki mbili tatu. Hii ni njia nzuri sana. Lakini bahati nzuri akatokea mtu mmoja ambaye ni Mtanzania, miaka 5-6 iliyopita niliwahi kumpa dozi 2, akatumia kwa muda wa miezi 2. Amekuja kunitafuta baada ya miaka 6. Kwa hiyo ingekuwa si propaganda, si ukasuku wa baadhi ya watu wenye mamlaka fulani fulani, hatulikuwa hatuoneshi mfano kutoka Rwanda. Tulikuwa tumepiga hatua kubwa zaidi kuliko wenye Rwanda. Mtu akitumia dawa leo anapumzika mwezi mmoja, ni kwa sababu ya ubinafsi tu ya kuona mimi ndo ninaijua kuliko mwingine, na anashindwa kuthibitisha. Na kubwa zaidi, mtu anasifia kitu cha mwanaume mwenzake ambao si kwa mfano unaangania kusifia utaratibu wa Marekani au mataifa mengine ambao si utaratibu wako wala si taaluma yako. Sasa msomi wa namna hii ni kumheshimu tu kwa umri wake, lakini si kwa degree yake, si kwa PhD yake, si kwa lolote lake, wala si kwa nafasi aliyokuwa nayo. Faida kwa nafasi uliokuwa nayo ni tija kwa jamii yako. Manake sisi wa Tanzania, natolea mfano Tanzania, tumeunganishwa na undugu wa kitaifa. Kwa Kwa hiyo tutafurahi zaidi kumwona kiongozi, kumwona mtu yoyote anajivunia utaifa, anapitisha kitu kwa faida ya walio wengi au anawapigania walio wengi. Hii itapendeza zaidi kuliko mtu kung'ang'ania tu dawa fulani ndo suluhisho, lazima utumie dawa fulani, kutizama dawa hii si asili yetu, si ya kwetu. Na ukichunguza ukweli uliokuwemo, maradhi, matatizo ni mengi, na kuwatisha watu tu, oh, lazima utumie. Hayo, fikiri bwana, dunia inabadilika. Kwa hiyo sisi tunajaribu kwa kukusanya idadi ya mafanikio tuliokuwa nayo, na bahati nzuri dunia iko kwenye kiganja. Leo tunaona Irani na Wamarekani wanapigana, tunaona kwenye simu zetu. Leo tunaona watu kutoka katika mataifa mengine wanaoyafanya, tunaona Pakistani, tunaona sehemu nyingine. Kwa hiyo namba ikiwa ya kutosha, milango iko wazi katika nchi za bara la Afrika, katika nchi zingine. Ni lazima tuone namna gani tunashirikiana na watu wenye kutaka kupiga hatua kwa faida yetu na kwa faida yao. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo sisi tutaendelea na kazi kubwa tunaopata ni kubadilisha mtazamo wa Tanzania walio wengi. Watanzania walio wengi, kipato chao na fikra yao ina kazi kubwa sana ya kuibadilisha. Na kubadilisha tunaokutumia ni kuonesha kile tunachofanya. Naamini hiyo ndio njia sahihi, naamini hiyo ndio italeta mapinduzi zaidi katika safari yetu ya maisha, kuliko kuendelea kusema tunachojua, kuliko kuthibitisha tulichofanya. Ndio maana tunathibitisha tulichofanya, na Mungu akipenda mwezi wa pili tukiwa hai na afya njema tutaanza kuonesha ushuhuda mwingine kutoka Mbingu na Chita. Mbingu na Chita, kwa Watanzania wanaoishi katika hizo sehemu mbili watapata fursa ya kuhojiwa na kueleza kwa kina mafanikio ya miaka 5 nyuma, miaka 3 nyuma, alitumia dawa na akawa ana nguvu na akafanya kazi zake vizuri. Hili italeta mapinduzi makubwa, lakini dhamira yetu ni kuonesha wale akilikuambiwa Watanzania tunaweza. Watanzania lazima tujivunie vyetu. Watanzania lazima tufanye mapinduzi kwenye kila sekta kwa kutegemea mali asili yetu, kuliko kutarajia kuomba, kuliko kutarajia misaada. Inafedhehesha mtu mzima kuendelea kuvaa suti kwenda kuomba wanaume wenzako. Jiulize wao wamefikaje pale. Ni mipango madhubuti, kufanya kazi kwa juhudi, miko na kuheshimu miko hiyo, ndo leo wamepiga hatua. Na sisi kazi yetu ni kwenda kuvaa suti na kwenda kuomba. Ni lazima tuchukizwe na jambo hilo. Lazima tubadilishe mtazamo huo. Tufanye kazi, tuwe na nidhamu kwa kile kidogo tunachopata, ili tuweze kutoka hatua A kwenda hatua B kwa faida ya taifa letu, lakini kwa faida ya kizazi kinachokuja. Wale wanaokuja waseme kweli, wazazi wetu au ndugu zetu walitengeneza utaratibu mzuri ambao unaoleta tija ndani ya taifa letu. Hili ni jambo linawezekana katika safari ya maisha. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa.